Na katika kaunti ya Isiolo ni kwamba wenyeji wa jamii ya Garbatulla wamelalamikia kuwachwa nje katika mradi wa ujenzi wa barabara kuu ya kutoka Isiolo kuelekea Modogashe hadi kaunti jirani ya Mandera, wakisema kwamba hawajapata manufaa kwa mradi huu kama vile nafasi za ajira au hata kampuni inayojenga barabara hiyo kurejesha mkono kwa miradi kwa jamii ya Garbatulla, ikizingatiwa kwamba kampuni hiyo ya ujenzi inatumia baadhi ya bidhaa za ujenzi kutoka eneo hilo la Isiolo bila malipo yoyote. Loise Wangui sasa anaarifu.
Uzito wa mashine na wafanyikazi katika ujenzi wa barabara hii kuu ya kutoka Isiolo kuelekea Mandera ni dhihirisho la mradi mkubwa wa ujenzi wa shilingi bilioni 83.7. Wenyeji wa Isiolo walitarajia kwamba watapona kutokana na ugeni wa mradi huu, kikuu zaidi ikiwa ni nafasi za ajira. Lakini sasa wanasema kufikia sasa wametengwa, huku wafanyikazi katika mradi huu wakitoka nje ya kaunti ya Isiolo.
Ukiangalia hivi sasa, unajua wanasema locals ni 70%. Hakuna 70% ambaye locals wamepata kwa hii project. Hata China Estate locals ni watu wachache, wale zaidi ni na locals ambaye wanafanya hii kazi, hii project wameajiriwa, hata madereva.
Sasa wenyeji wa jamii ya Garbatulla wamekuwa wakiandaa maandamano katika ofisi za naibu wa kamishna wa kaunti ili kutoa malalamishi yao ya kunyimwa nafasi za ajira katika ujenzi wa barabara hii. Na sasa wanasema serikali kupitia ofisi hiyo imekataa kuwapa sikio, huku wakitishia kupinga ujenzi huu.
Na yote ile kitu nasababisha hivi ni Stephen Nyakundi Maragia kuanza meeting public participation mwenyewe wanafanya kwa ofisi yake. Kwa ofisi yake ye anaitwa hapo, alafu wanafanya hapo yeye ndo anataja na anaandika hata watu wake. Hakuna public participation ambaye ile mzuri ambaye inatakikana.
Wenyeji hawa wanahoji kwamba kinachowakera zaidi ni kwamba kampuni hii ya ujenzi imepata afueni ya fedha nyingi tu, kwani wamepata rasilimali nyingi za ujenzi wa barabara katika mazingira ya Garbatulla bure bilashi, huku viongozi wa kisiasa wakipokea visivyo zawadi ambazo zingeelekezwa kwa jamii, kwa mfano miradi ya Heri Njema kwa mifuko yao binafsi.
Lakini kuna CSR ya contractor ambaye anapata chochote hapa, kila kitu anapata, materials yote, hakuna ile material anatoa kwingine, yote anapata within. So tunafaa kuwa na CSR ambaye not less than 5 million, not exceeding 20 million. Hiyo ni ya contractor.
Ujenzi wa barabara hii kuu ya kutoka Isiolo kuelekea Mandera umefadhiliwa na Benki ya Dunia kwa shilingi bilioni 83 na unasimamiwa na shirika la barabara kuu nchini Kenya, mwana kandarasi akiwa ni kampuni ya Kichina. Loise Wangui, NTV.